Alice, kwa nini unasema hivyo?
John, unajua jinsi ambavyo mimi namheshimu mamangu. Na unajua kabisa mamangu mimi amepitia mambo mengi sana. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu sana mimi kutokufuata kitu ambacho ananishauri. Na wewe umekuwa shahidi katika hilo.
Alice, ndiyo nafahamu kwamba mama yako ni mshauri wako mkuu.
Basi mimi sina budi kufuata ushauri wake, japokuwa inaniuma sana.
Kwa nini mama yako hataki nikuoe?
Mama anasema unifai, John.
Kwa hiyo shoga yangu, usitaki kuniambia kwamba nikiweka hela ndani ya miezi mitatu inakuwa imejilipa zaidi ya mara mbili na bila hata kufanya shughuli yoyote shoga yangu.
Udugu, yaani ninavyokuambia, mimi nilivyoelekezwa kwenye simu na Michael, ameniambia kwamba unaweza ukapata faida hata mara 4 yake.
Wewe.
Ndio ninavyokuambia, yaani yeye anachokifanya kwenye hiyo faida ya benki hiyo inayopatikana kwa siku, anaichukua anaipeleka kwenye akaunti zingine. Yeye ndo anamiliki zile hela zote, anapewa zile, ndo anaziweka kwenye akaunti humu. Kwa hiyo ikitokea akaunti yangu iko ina asilimia labda 10, anaongeza asilimia 200. Shoga yangu ninavyokuambia. Hivi ninavyokuambia leo kanipigia simu, kaniambia akaunti yangu imefika 650,000.
Wewe.
Alice, hebu ongea na mama vizuri bwana, anahitaji tu kueleweshwa.
John, mama hayuko tayari kubadilisha maamuzi yake. Na unajua kabisa mimi ni lazima nifuate ushauri wake. Inaniuma. Inaniuma sana, John.
Alice, hebu usiniambie hivyo basi. Hatuwezi kushindwa kumshawishi. Halo Alice.
Vipi?
Wewe umemuelewa?
Sijamsikia akisema. Amesemaje?
Eti mama yake hataki nimuoe, alafu naye ananiambia kwamba hawezi kupingana na ushauri wa mama yake. Inaingia akilini? Lewis.
Johnny, hebu tulia. Hilo jambo mimi nitalishughulikia mwenyewe. Relax. Ninakuahidi nitalishughulikia hili jambo na utafanikiwa. Hakuna ambacho kitaenda tofauti na tulivyopanga. Relax brother.
Ngoja kwanza. Kwa hiyo shoga yangu, kwa hapo nataka kuniambia ndani ya miezi mitatu nitakuwa sitakuwa balaa.
We balaa kweli kweli, hapa mtaani mtu hawezi kutushika. We jivute vute tu, mimi nimekupa fursa. Hivi ninavyokuambia leo baba Idi kaniachia 20,000. 10 10 mbili. Mimi sasa akili zangu zikawa pa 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 kwa wakala, mguu mosi, mguu pili.
Mguu pili.
Nimeenda kwa wakala nimetoa 15,000, hapa nimebakia na 5,000 tu ndugu yangu.
Ndugu yangu hutaki mchezo. Na una utajiri kabisa unapokunyemelea.
Hey, wewe mimi nimekupa mimi fursa lakini wewe hutaki kunani kuichangamkia hiyo fursa. Sasa shoga yangu nakwambiaje? Mimi siku nikija kuwa tajiri pa, mimi naomba usinisogelee udugu. Mita 50 mbali kabisa na mimi. Upati hata shimia mbovu ndugu wangu, hata simu sipokei.
Basi sasa hapo shoga yangu unaenda mbali. Kwa unafikiri mimi nataka hata hiyo shilingi 100 yako? Mimi nataka unipe hizo mbinu na mimi nifanyeje ili nipate hizo account na mimi nianze kuweka hela zangu na mimi nipate hizo 650,000, 700,000, sio laki shilingi ngapi?
Udugu.
Alice, unalia nini sasa? Yaani badala uchukue nguo uende ukatembeze biashara unalia tu hapo.
Mama, mimi nampenda John.
Alice mwanangu, kwani kile kipindi wewe unagombana na John, mimi si ndio nilikuwa nawapatanisha alafu nikao upande wake?
Mama, mambo si tulishaongelea. Hayo mambo si yameshapita.
Alice, hayo mambo hayajapita. Na sio kwamba labda mimi nakukataza usiolewe na John kwa sababu eti ninamchukia, hapana. Ila yule kijana yule ni muongo muongo Alice wewe.
Mama, mimi najua kabisa John yuko serious na sasa hivi John ameshabadilika. John anataka kunioa.
Alice, nisikilize mwanangu. Hebu njoo kwanza ukae hapa.
Wewe niambie tu nakusikia.
Njoo basi ukae hapa mwanangu.
Udugu, unajua ni kitu unaweza ukahisi labda ni kitu rahisi rahisi kupata hizo akaunti. Mimi Michael kafanya kunichezeshea mpaka kupata hiyo akaunti. Sio kitu rahisi.
Wewe Michael si mpenzi wako?
Ewa, Michael mpenzi wangu ndio. Lakini wewe cha kukusaidia tu kupata hiyo akaunti kuipata ni mtihani, alafu kitu kama hicho kungekuwa na matajiri wengi mtaani, lakini kwa sababu mimi shoga yako nakupa hilo dili. Yaani mimi cha kukusaidia wewe unipe pesa mimi nifanye kudumbukiza kwenye ile akaunti, lakini kabla hapo unachokitoa ndo unachokiandika, maana we uchelewi. Siku mgao umekaa vizuri, tunagawana, unapata chako na mimi napata changu, ndugu wangu.
Sasa katika siku umeongea, umetoa wazo la maana ni leo. Hilo wazo unaanza kulifanyia kazi sasa hivi. Naingia ndani natoa shilingi ngapi?
5,000.
5,000, 50,000.
Udugu. Jamani. La ya udugu kuchangamka kama hivi shoga yangu unanipa raha.
Unataka niwe nyuma siku zote kama mkia. Aka. Sasa ngoja nika nini tena? Tajiri.
Udugu nasikia raha, nasikia raha mwenzio.
Ngoja kwanza. Wewe si ndio umeambiwa ameathirika na ukimwi?
Udugu. Huo ukimwi una urahisi rahisi sana kutamka. Unataka kunivuruga sasa hivi. Tena naomba uniache. Unataka kunivuruga sasa hivi. Si tulikuwa sawa tu hapa sasa hivi. Jishikie wewe.
Alice mwanangu. Hivi unaamini kama ninakupenda kuliko mtu yoyote anavyokupenda? Unaliamini hilo mama?
Ndio mama.
Basi Alice mwanangu, ukae ukijua kama mimi siwezi kukushauri kitu kibaya chochote. Nimeshakwambia huyo John hakufai mwanangu. Ni mara 10 hata ukaolewa na Edwin. Alice mwanangu, hebu tafakari. Ufanye maamuzi sahihi. John hakufai. Sawa mwanangu.
Tajiri.
Hello? Sikudhani. Nilijua utaogopa kupokea simu yangu.
Jamani, siwezi kuogopa kupokea simu yako.
Upo wapi mrembo?
Mimi nipo nyumbani tu.
Sasa njoo mpaka mitaa majumba 6. Halafu nipigie, nitakuelekeza gesti niliyopo.
Wewe, si umwambie umeambiwa kama ana ukimwi?
Hello, sikudhani.
Tajiri. Kuna kitu nilikuwa nataka nikuulize.
Kitu gani tena mama?
Sawa. Yaani nilikuwa nakwambiaje? Kuna kitu nilikuwa nataka nikuulize kwanza.
Sikudhani, mbona una sita? Niulize tu.
Unajua ile ya jana sikuondoka nayo.
Why?
Najua.
Kwa hiyo leo nikija si utanipa ya jana na ya leo.
Okay. Hilo halina tatizo. Sawa mama? Halina tatizo kabisa.
Aya bwana, sawa nakuja.
Okay. Basi nakusubiri mama.
Haya. Udugu, udugu ishi.
Hebu niache bana.
Dani.
Wewe umefuata nini hapa?
Dani, Nilikuwa na shida na wewe, kwa nini upokei simu zangu?
Hivi Juliana, unakaa unapiga piga tu simu kwangu wakati unajua kwamba wewe una mume wako na mimi na mke wangu. Na sitaki nimpoteze mke wangu kwa ujinga ujinga wako.
Dani, na shida sana na najua wewe ndio mtu ambaye unaweza ukanisaidia.
Shida gani?
Dani,
Shoga yangu, ukiendelea huu na ufarafara wako, mwanangu mimi nakutema. Nakutema sada kweupe mchana kweupe mwa nakutema. Tumeelewana eh? Hapa ninavyokuambia nenda zangu kujiandaa. Nenda kujipiga polish yani choko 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 choko. Shoga, udugu, yani hapa na 60,000. Ukijumlisha 30,000 ya jana na 30,000 ya leo, 60,000. Nenda kudumbukiza kwenye kiakaunti changu. Akaunti inakuwa hivi.
Unajua shoga yangu, mimi nakushangaa sana. Hivi wewe uogopi? Eh? Mtu mwenyewe kutwa vichipsi mayai, vichipsi kavu. Huna shilingi 100 ndani. Aya, wenzako hao wana maukimwi wanakula vizuri. Sasa wewe jichanganye huko, maana wewe ni sikio la kufa shoga yangu. Mimi kwa hilo, nenda mama yangu, kajitafutie mwenyewe mabala yako huko. Mimi sipo. Hivyo vya akaunti vyako unavyojiwekezea huko ndio vitakuuguza Muhimbili. Umenisikia? Mimi sitakuwepo. Nenda.
Sada una hamu ya kwenda hospitali, mimi niende jela. Una hamu ya watu hapa mtaani watuzungumzie ubaya. Wale udugu wao ulikuwa mzuri ukaishia vibaya. Endelea kunitafuta. Unanijua vizuri. Utanipeleka jela udugu.
Basi shoga yangu, mimi nakutakia tu mema, ndio maana nakuwa naongea na wewe hivyo. Basi nisamehe aishi. Kajiandae shoga yangu uende.
Dani, kuna jambo ambalo nalipitia ni zito sana na naona kabisa enda kuniharibia mfumo mzima wa maisha yangu. Na katika dunia hii Dani, hakuna mtu yoyote ambaye naamini anaweza akasimama na mimi zaidi yako.
Wewe una tatizo gani kwani?
Unakumbuka kipindi kile tulipokosana, ulinifuata na kuna kitu uliniambia.
Kitu gani?
Dani, unataka nini kwangu? Unataka kunitafutia matatizo na mzazi mwenzio. Kwa nini lakini? Mimi na wewe tushaachana Dani, naomba uniache.
Juliana, yule Sikuzani kwao ni wachawi sana. Na naamini haya mambo yote anayofanya Sikuzani yote ni mambo ya kishirikina. Lakini kuna mtumishi wa Mungu mama kanielekeza. Naamini kabisa kama nitaenda kule haya mambo yote atakwisha. Na nataka Sikuzani akiondoka tu pale nyumbani, nataka nije kuishi na wewe mpenzi wangu. Niamini mimi. Ne? Juliana. Juliana.
Dani, ni kweli huyo mtumishi anaweza akaondoa uchawi kwa watu?
Uwezo huo nao kabisa.
Kwa hiyo wewe ulishawahi kwenda kwake?
Hapana, sikwenda. Kuna wakati nilikuwa nataka kwenda kwa ajili ya mke wangu Sikuzani, lakini kumbe nilikuwa namuhisihisi tu. Kumbe mke wangu alikuwa ametulia tu. Umeona? Lakini ni mtumishi mzuri sana na anasaidia watu sana. Kuna kipindi hata mama yangu mwenyewe huwa anamtumia sana kwa mambo yake.
Udugu.
Udugu nini tena jamani?
Njoo mara moja bwana.
Nini shoga yangu?
Silikwambia sina mbambamba. Hebu shika hiyo kwanza. 1, 2, 3, 4, 5.
Mama, mama, we akaunti we. Udugu umeweza.
Nilikwambia sitaki kuwa nyuma nyuma, inahusu.
Shoga yangu naona moto umewaka.
Ah, utajiri na utaka shoga yangu.
Shoga umeandika lakini umerekodi. 50,000 shoga yangu.
Ah, udugu. Wewe unaweza kunibia mimi wewe? Haya, nimerekodi basi ulizike na roho yako.
Ah, mimi bado sijalizika, nikiingia zangu ndani mimi na rekodi na mimi kidaftari changu kidogo.
Au utahesabu tena?
Ah, lazima wewe unaweza zikaji. Shoga.
Haya bwana, dada mwenye akaunti yake mojini.
Wenye akaunti zetu ukisema yake Zetu.
basi zetu.
Naenda kurekodi hapa sasa hivi, naenda naandika. Sawa, baadaye nikitoka hapa mimi naenda kukiingizia kwenye akaunti yako. Ah, haina shida. Sawa ndugu wangu. Shoga, acha nijiandae nisije nikamkosa tajiri.
Tajiri.
Wajiandae shoga yangu.
Haya.
Haya. Tajiri.
Naomba unisaidie Dani, kwa sababu nyumba ambayo nimeingia sasa hivi nimevamiwa na uchawi mkubwa sana.
Du. Kwa hiyo shida yako ndio hiyo tu?
Ndio Dani, namhitaji sana huyo mtumishi.
Basi ngoja nikuangalie namba yake hapa.
Juliana, umekuja kufanya nini?
Mume wangu, mimi sikuja hapa kwa nia mbaya. Nimekuja tu hapa kwa nia nzuri tu.
Utaniambia kitu gani nikuelewe? Eh?
Kweli mume wangu, sijaja kwa nia mbaya hapa.
Kijana, umeshindwa kabisa kukubali kwamba huyu ni mke wangu.
Alice, naomba tusipoteze muda tena kwenye swala hili. Nipo serious sana na wewe Alice. Mama mwenyewe kashaongelea hili swala Alice. Anatamani atuone mimi na wewe tuko pamoja. Hizo ni baraka za wazazi Alice. Kitu gani kingine unataka? What else?
Nisikilize Eddie. Niko sasa hivi sipo sawa na sipo tayari kuzungumzia masuala hayo.
Hapo itakuwa ni huyo mtu wako huyo. Ni huyo mtu wako, lakini mama ashakwambia hakufai. Kwa nini?
Kwanza tukiwa tunaongea mimi na wewe, naomba tujizungumzie sisi kama hapa tulivyo. Mambo ya John usiongee kabisa.
Okay. I'm sorry. I'm sorry, okay? I'm sorry. Nisamehe kwa hilo. Lakini Alice, ndo unaenda baby. Ndo unaenda.
Muda gani? Ni bora muda uende, lakini nifanye jambo ambalo itanipa furaha na amani huko mbeleni kwenye maisha yangu. Eddie, mimi siwezi kufanya maamuzi sasa hivi. Naomba unielewe.
Alice, nakupenda baby, nakupenda. Wewe unajua sio leo. Tumekuwa mbali muda wote huu, lakini you have always been here. Hapa. You are in my heart. Haujawahi kutoka hata siku moja. Na mama mwenyewe ashatupa baraka zake. Tuwe pamoja. Si unaona mama anavyosema? Msikilize mama.
Afu kwa nini unamtumia mama kama silaha yako?
Mzee, mimi mwanamke wako sina mahusiano naye kabisa. Ila amekuja hapa kwa shida zake, akidai ya kwamba huko nyumbani kwenu huko mmekumbwa na uchawi. Kwa kuwa na mimi kuna mtumishi nilikuwa namfahamu, kwa hiyo hapa ndo nilikuwa nampa namba zake.
Mume wangu, anachokisema Dani ni ukweli kabisa. Sijaja hapa kwa nia mbaya.
Juliana, wewe na mimi mwisho leo.
Lakini nakupenda, afu unielewe Alice. Nakupenda.
Alice.
Kule nyumbani huna ulichokuja nacho.
Kwa hiyo sitaki kukuona tena kwenye geti kule kwangu kule. Mpuzi mkubwa, mjinga. Bo.
Mume wangu.
Hili gari si ndo tulilikuta jana? Kwa hiyo ina maana ndo anatuachanisha mimi na wewe. Alice, kwani unafanya hivi? Alice, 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 nakuomba usibadilike. Mimi nimebadilika kwa sababu nilikuwa mtu mbaya, lakini nimeamua kutulia na kuwa mtu mzuri. Nimeacha kila kitu kibaya na kuamua kusimama na wewe mpenzi wangu. Sasa wewe Alice, ukibadilika ukatoka kuwa mtu mzuri na unaenda kuwa mtu mbaya, sio sawa Alice.
Juliana, ni mara ngapi nakwambia acha kuhangaika na mimi. Tulia na mumeo. Mimi na mke wangu nyumbani. Ona sasa wewe ushapoteza mume sasa. Na mimi hapa sikutaki. Tena fanye uondoke kabisa. Usije ukanipotezea ndoa yangu bila sababu yoyote. Upumbavu umefanya wewe mwenyewe.